Historia inaonyesha alizaliwa pale katika mkoa wa Iringa, lakini ilimlazimu kwenda Tanga kabla kurudi tena Iringa, sehemu ambako asilimia 90 ya makuzi yake yalikuwa huko, lakini ilimlazimu kutoka Iringa mpaka katika jiji la maji chumvi. Hapa nazungumzia Dar es Salaam, wengi wakiwa wanaifahamu kama Dar es Salaam, sehemu ambayo ndipo karia yake ya maisha kwa maana nje ya boxing ilianzia hapo, kabla kujikuta akiwa rasmi ni professional boxer. Kuna mengi ambayo mimi natamani kuyafahamu kutoka kwake na kuna mengi ambayo wewe unatamani kuyafahamu kutoka kwake. Mimi nitakuwa mwakilishi wako katika siku ya leo tukienda kupiga story bwana na Ibrahim Class, mmoja kati ya watu ambao ana historia kubwa, na kati ya historia kubwa ambayo nadhani wengi huenda wakawa wanaizungumza kwa siku za karibuni ni kuchukua WBC Silver, WBC Gold. Nadhani hayo ataenda kutujuza yeye ni nini siri ya mafanikio. Nadhani kwa sasa hivi wengi wamekuwa wakimpa ule ufalme wa boxing nchini Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Wala mambo poa.
Nyama.
Ya, nashukuru Mungu.
Tuanzie kwenye historia yako bwana. Nadhani wengi watakuwa wanaifahamu kwa namna fulani, lakini sehemu ambayo mimi natamani nifahamu Ibra kutoka kuwa fundi speaker mpaka kuingia kwenye boxing kuwa professional boxer. Aliwezaje kuswitch kutoka kuwa fundi speaker mpaka kuja kuwa professional boxer?
Hicho niliweza kushukuru sababu speaker ndio fundi speaker na music ndio maisha yangu mpaka sasa hivi, sio kwamba nimeacha, bado naendelea. Kwa hiyo kuna muda kwenda kujifunza kutengeneza speaker na kuna muda wa kwenda mazoezini. Kwa hiyo vitu vili tofauti. Kwa hiyo vitu vyote vinaenda kwa pamoja, kwa sababu hiki ni kutoka asubuhi mpaka jioni au kutoka mchana ingine mpaka jioni mpaka kutoka mpaka usiku. Kwa hiyo nimekuwa ni rahisi kwangu mimi yani.
Ni nani alimwaminisha Ibra kwamba anaweza kuwa professional boxer?
Kwanza kabisa nilijiaminisha mwenyewe. Pili pia nikaja kukutana na mwalimu wangu Master Kinyogoli akaniaminisha. Pia kuna braza yangu Juma Mponda na Master Chaku, Chaku Master ndo aliniaminisha kwamba unaweza kuwa bondia, ndo akachukua jukumu la kunipeleka kwa Master Kinyogoli na kuanza kutrain na Master Kinyogoli niona pale. Kwa hiyo nikaendaenda, baadaye nikaendelea, baadaye akasema kweli unaweza kuja kuwa bondia ukafanya vizuri.
Yes, fighting ya kwanza Ibra ndo anapanda sasa kwenye professional boxing. Yani ulikuwa unajisikiaje kwa mara ya kwanza unaenda kupambana fighting ambayo sasa hii ipo inaandikwa kwenye vitabu vya kihistoria kwamba bwana rekodi zitapokuwa zinawekwa ya kwako itakuwa pia inaingizwa kulipigana pambano la kwanza la kiushindani?
Ya, nilikuwa pambano la kwanza nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa sababu nilikuwa naamini mazoezi niliyofanya na master wangu Kinyogoli kwa kashanifundisha na kashaniaminisha bwana tutafanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale nilikuwa na amani. Na vile kwa sababu mchezo wa ngumi sometimes hakuna mtu ambaye anaenda pale kwa anakuwa na amani labda kwamba mimi bwana hivi na hivi, kwa sababu pale inakuwa na pressure, kuna homa ya fight lazima uwe nayo. Yaani hata kama sasa hivi kesho lini unapiga lazima anakuwa na homa ya fight ile kwamba nataka nifanye mchezo itakuweje, yani kwamba da si itakuweje, bondia iko vipi, yani hivyo. Yani ukishaingia raundi ya kwanza ya pili la apply fresh unacheza ngumi, kwa sababu inakuwa ile pressure ishaisha.
Yes, tukiacha na makocha ambao wao ndo wamekusimamia mpaka leo hii tunafahamu uwezo wako Ibra. Ni nani alikuinspire wewe uweze kuingia kwenye ngumi kwa maana ya unamwangalia kama role model kwenye tasnia ya ngumi?
Mimi ilikuwa ni Van Damme kipindi hicho, nilikuwa naangalia na picha picha Van Damme, kwa hiyo nikasema mimi nataka niwe bondia hivi napige mateke na mangumi, lakini mwisho wa siku nikajikuta nazama kwenye boxing tupo. Kwa hiyo ni kitu ambacho toka mdogo sababu tulikuwa tunaenda kuangalia mapicha na mablaza zangu aitwa Lemmy Joseph, tunaenda kuangalia mapicha, kwa nampenda Van Damme, mimi nikaingia kwenye kundi humo kwa nakuwa nampenda jinsi ya upiganaji wake anavyopiga nini. Ya sometimes hata ukikaa mtaani unajifanya unarusha ngumi mateke, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni utoto na ilikuwa ni kipaji ambacho ninacho ambacho nilikuwa napenda kwamba nije kuwa mimi bondia. Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu, na Mungu ukimuomba kila dua huwa anakubali kwa muda wake, ukifika kweli anajua kabisa una nia na kile kitu. Na mazoezi ambayo nilikuwa niko nayo, ni mvumilivu na heshimu mazoezi na heshimu walimu, kwa hiyo kitu nikakijua kwa uharaka zaidi.
Mara ya mwisho ama fighting ambayo inawezekana kwa ndo rekodi, sidhani kwa haraka haraka kama kuna Mtanzania ambaye amefanya hivyo. WBC Silver, WBC Gold, Ibrahim Class anarudi nayo Tanzania. Unaweza kutueleza ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Kwa sababu tunafahamu kulikuwa na fighting ya kwanza, si ndio? Lakini inaenda pia fighting ya pili. Nini kilikuwa kinampa Ibra confidence kiasi cha kwamba akaamini hii WBC Silver mimi naweza nikarudi nayo Tanzania?
Cha kwanza nimeenda kucheza mara ya kwanza fight na Sababu napenda kujiamini, kwa sababu nikifanya mazoezi najiamini mimi nafanya mazoezi ya kwenda kushinda, sio kushindwa. Kwa hiyo nilifanya mazoezi na nikamwangalia mpinzani wangu na makocha, tukakaa chini kumwangalia, kwa sababu tunaenda kucheza naye. Tuna imani na mazoezi yetu na jinsi kiwango changu nilicho nacho tutampiga. Kweli tumeenda mara ya kwanza, tumefanya fight vizuri na tumempiga, lakini mwisho wa siku akasema draw. Kwa hiyo nikaona bwana, sometimes wenzetu nje ujue mabondia ni mchezo wa ngumi kokote kule. Lazima ni kwa sababu haiwezekani mtu akulipie tiketi, akulipie hoteli, akupe na hela, afu mwisho siku ndio ukampige ndugu yao kule kizembe, afu upewe ushindi na kwa vigumu. Kwa hiyo nikasema nilichukulia kawaida, afu lakini iliniuma, lakini nikachukulia kawaida kwa sababu ndio mchezo wa ngumi ndio ulivyo duniani kote. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo nikasema sawa, nikarudi zangu nikasema mimi siwezi kwenda kucheza tena. Lakini walimu wakaning'ang'aniza tena, bwana inabidi tufanye nini, tufanye rematch. Na vile kwamba tuliandika WBC malalamiko yetu, na WBC wakasema hapa cha kufanya hatuwezi kutoa tena kwa sababu tukupe ambao umeshinda, kwa sababu na yule tena ataandika barua nyingine tena, kwa hiyo itakuwa ni mvutano wa barua nyingi nyingi, hapa kwa tunapishana pishana, nataka huyu hivi hivi hivi. Kwa hiyo kuondoa watoto wote tufanye rematch, na marefari watatoka nchi nyingine tofauti kuliko tofauti na Thailand. Kwa hiyo nikakaa, walimu wangu wakaniambia, mimi nikasema nilikuwa nishakataa, nikasema mimi siwezi kwenda kucheza. Lakini mwisho wa siku kwa walimu management yangu wakakaa wakaniambia vizuri, bwana, kwa sababu tuna muda wa kutrain, tunaenda kumpiga. Mimi nikakaa nikafikiria, nikaona okay sawa, haina shida, kwa sababu mshasema nyinyi, na mimi kwa sababu nishamuona bondia ni mzuri, lakini nikitrain kwa muda mrefu tutampiga vizuri. Ndio pale basi tukaingia kwenye training kama miezi miwili, fanya mazoezi, ndio nilivyoenda na mimi kwa sema target zangu nini, nikampiga knockout, kwa sababu tungemaliza tena lazima ingekuwa mambo mengine. Na nashukuru Mungu pia nikampiga knockout round ya 5, kwa hiyo ikawa ni kitu kizuri na nikafurahi kwa kweli.
Umezungumza issue ya taifa ambalo la bondia mwenyeji, si ndio? Mara nyingi inaonekana kama vile wanakuwa favored. Na moja ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa, mabondia wengi wa Tanzania wanashinda sana mapambano yao ya nyumbani, lakini wakienda ugenini huwa wanaonekana wanapoteza. Nataka nifahamu kutoka kwako, kwa experience uliokuwa nayo, umepigana ndani lakini pia umepigana nje. Unaamini kwamba mabondia wengi wa Tanzania wanakutana na hiyo favor kutoka kwa majaji?
Yani naweza kusema kitu kimoja kwamba kuna mabondia ambao wanaweza wakaenda nje wanakuwa sio wazoefu au labda ni wazoefu ila roho yao ni ndogo, kwamba mimi labda naenda nje kwa sababu ya shida nilizonazo, naenda kupigana kwa sababu labda mimi nipate hela tu, kwa sababu na matatizo mengi. Kwa hiyo anakuwa hayuko tayari kupigana. Ndio sometimes utaona bondia anaitwa mechi labda ana mwezi mmoja, na mwezi mwenyewe labda wiki tatu au mwezi. Mwezi ni mkubwa kwa mtu ambaye anafanya mazoezi. Kwa mimi mwezi ni kwa mwezi mimi kwangu ni mkubwa sana. Ila kuongeza basi kwa wiki mbili bwana kuna mechi Ulaya. Mwingine anasema bwana mimi nitaenda kucheza, afu kikata mazoezi yenyewe afanye. Kwa hiyo mtu anasema bwana mimi nenda kucheza, nitakutafuta ngumi ya kudondokea tu pale, nichukue langu nirudi Tanzania, nirudi boda boda, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo tupo ambao kama sisi tuko tayari kupigana, lazima ukitoa fight lazima tuangalie ni muda gani, inabidi nipate muda wa kutrain, nipate muda wa kupumzika, niangalie muda kweli niliopata ni sahihi, ndio mtu anaenda kupigana. Lakini maisha tunatofautiana hata hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema mimi siendi kucheza kwa sababu zangu binafsi, mwingine akamwambia mimi nina shida na hela nataka niende nikacheze hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana sometimes watu wengi wanaenda nje wanapoteza fight, au mwingine anaenda tu kaguswa kidogo tu nje kaacha, yani hivyo yani.
Lakini fighting za ndani wanashinda.
Fight za ndani lazima washinde kwa sababu fight za ndani lazima washinde kwa sababu kuna wengine wanakuja na wachumba zao pembeni, kwa hiyo akipigwa inakuwa ni dharau kubwa sana.
Sasa kumekuwa
Kwa hiyo mtu lazima apigane kwa hali na mali, kwa kuwa nje ya ulingo kuna demu kuna kusubiria hapo, bwana, bibi wangu usiniumizie sijui nini.
Kuna morali pale.
Kwa hiyo anakuwa na morali wa kupigana, ndio maana kwa zina ushindani mkubwa sana.
Kwa hiyo Ibra, na wewe game za ndani pia wewe unaenda na mama mtu pale.
Lazima na huwa anakuja, ya.
Ni fighting ipi kwako ya ndani unasema hii ilikuwa ni ngumu? Nipigana fight lakini hii fight kwangu ilikuwa ni ngumu ya ndani.
Mimi fight zangu zote zinakuwa ni ngumu. Fight zangu zote nacheza zinakuwa ngumu. Kuna fight nyepesi nacheza, na hata ukiangalia mashabiki zangu ukauliza, kwamba kweli labda kila fight ikija lazima akutane na nyundo, kwa sababu mimi napenda sana kupiga na watu ambao wagumu, kwa sababu najua ugumu wao, wale kule wao zinakuwa ziko vizuri. Kwa hiyo hata nikipiga nao na nikishinda najua nimeshinda kweli. Ndio maana sometimes mimi mechi nyingi sana nikienda nje huwa nashinda, kwa sababu najua huku nimeanzia ugumu, huku nilikoanzia yani. Sijaanza nyepesi nyepesi mechi za kutengenezwa michongo michongo, hapana. Mimi nacheza na mechi labda na mechi kupigana ni kupigana. Tunapigana mwanzo mwisho. Kwa hiyo huwa na kwa nimesema kwa kifupi kwamba huwa mimi hata training zangu za mazoezi Ziko tofauti na naweza kusema na bondia wengine wa Tanzania. Kwa sababu mimi nachajiwekea maximum kwamba mimi labda ni train hivi, nifanye hivi, nipumzike hivi, chakula gani nile, nifanye nini. Kila kitu kimekaa hivi, management yangu yani ina kila kitu inaweka mambo inakuwa sawa. Na vile kwa mimi nishaka Marekani karibia mwaka 8 nishaka Marekani na nilipanga na nilikuwa na Mexico wa makocha wa Mexico ambao walikuwa wananitrain. Kwa hiyo nilikopi vitu vingi sana kutoka kwao kwa sababu najua kabisa ukiwa na mechi ufanye mazoezi haya, ufanye hivi, ufanye hivi, ule hivi, unywe maji, sijui yani kila kitu inakuwa kiko sawa. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kuendeleza ile ambacho walimu wangu wa Mexico walinipa, kina Linantes walinipa. Kwa hiyo huwa natumia ile ile kopi yao ambayo washaniachia, washanilisisha.
Kitu cha kunoti kutoka kwa Ibra bwana, anasema yeye anaamini maandalizi ambayo yeye anayafanya kwa maana maandalizi yale mazoezi ya kila siku, lakini pia maandalizi kuelekea kwenye mechi ya kwake ni tofauti na mabondia wengi wa Tanzania. Sasa nimekumbuka kitu kimoja hapa, nadhani pia Ibra ulishawahi kulizungumza hili juu ya kuchagua wapinzani dhaifu, kwamba kuna mabondia wa humu ndani wanapoomba kufight na mabondia wa nje huwa wanachagua wapinzani dhaifu. Unadhani hii ina faida kwenye boxing yetu, lakini pia ni nini kinafanya hao watu wakimbilie kwenda kuchagua wapinzani dhaifu?
Ukiwa hivyo sometimes inakuwa mtu inakuwa yani, unajua ukiwa unachagua wapinzani wa dhaifu, kwa inakuwa wewe kupelekea kukujenga, inakubomoa kwa sababu leo utakutana na bondia mkali zaidi yako au labda mkali ambao ungeweza kumpiga. Yuko koja labda mwenyewe labda mbondia unacheza labda ni hali ya chini ambao hawana vile viwango au hawako vizuri. Kwa hiyo utajiona uko fiti wakati haujakuwa fiti bado. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukutana na mechi ngumu ushangaa unapoteza, yani bila yani kimasai ukapoteza tu kwa sababu ushajijengea umekutana na watu ambao wa hali ya chini wa kutengeneza tengeneza, kwa hiyo inakuchukua sana.
Kutengeneza tengeneza.
Kwa hiyo inakuharibia wewe.
Kuna watu wanatengeneza mapambano.
Hapana, hapo anatengeneza, hapo anatengeneza hapana ya.
Yes, moja ya vitu ambavyo pia natamani nifahamu kutoka kwako Ibra. Kuna kauli ambayo inahusishwa ni kwamba ulikuwa unatamani kupambana na Hassan Mwakinyo siku moja Mushe Uringo, lakini nyinyi mnatofautiana uzito. Sasa ni nini ambacho kinafanya Ibra atamani kupigana na Mwakinyo wakati wapo kwenye level mbili tofauti za uzito?
Mimi sija kutamani kupigana na mtu. Mimi huwa nataka kupigana na mtu, naangalia hela. Mimi naangalia pesa, siangalii kupigana na mtu. Naangalia pesa inanitosheleza ambacho nachokitaka, napigana na mtu yoyote yule. Ya, napigana na mtu yoyote kwamba siangalii mtu mimi nani, si nani, hapana. Mimi napigana na mtu yoyote na uzito wowote napigana naye. Kwa hiyo kwa sababu masuala ya kupigana ni tuseme kama ni biashara tu. Wewe umefungua biashara yako, unafanya biashara, baba mimi kitu changu nauza kiasi fulani. Mtu akifika bei kiasi na kile mimi nauza, au baba mimi labda bei yangu iko chini sana, ndio maana umeweka hata maduka yako mengi mengi, unaweza kwenda kununua duka la hili huko kwa afadhali. Kwa hiyo ndio hata mchezo wangu ndio hivyo hivyo. Sisi tunapigana kupata hela, sio yani sio mkali nani, sio shabiki nani, hapana. Sisi tunapigana kupata hela.
Namna huo muda wa kuprove nani mkali.
Hakuna hiyo biashara, kwa sababu mkali una hela. Lazima angalie mtu mkali nani, afu hela huna, na kwa yani kazi bure tu. Tubaki tu kwa wewe mfalme mtaani kwenu, mchama mtaani kwenu, ndio inakuwa hivyo. Lakini watu tunapigana tupate hela, tutengeze maisha.
Yes, juzi nilipata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa chama cha soka cha ngumi cha Tanzania, I mean, Dau Kasomba. Moja ya kauli ambayo alizungumza ni kwamba bondia Tanzania hatuna mabondia ambao wana quality ya kushindana level kubwa ya duniani katika ngumi. Ukiwa kama bondia, mnaposikia kauli kama hizi huwa mnazipokea vipi na namna gani ambavyo mnaweza kuprove watu kwamba sisi quality ya kuweza kushindana kwenye level kubwa ya duniani tunayo?
Somba, yani Somba sometimes naonaga anaongea sana. Lakini mwisho wa siku nahisi baada ya mchezo wangu nausoma juu juu tu. Kwa sababu ukisema hakuna quality ya kupigana nao, mabondia wapo kibao tu ambao wana quality ya kupigana. Ila tu kusema kwamba promoter hakuna ile pesa ya kumleta bondia labda tujipigane ubingwa wa dunia hapa, kwa sababu inakuwa ni gharama ni kubwa. Gharama ni kubwa, na ukiangalia promoter wetu hawezi hela yote akaipeleka kule, si amlipe, si bondia nje alipe, si function za mikanda, si mikanda mikubwa, lazima ulipie hela nyingi. Na ndio maana kila siku tunakuwa tunachezea mikanda yetu hii ya kawaida, na mabondia wanakuja hapa, mabondia ambao ni wa kawaida, ambao sio wale ambao tunawatarajia kucheza nao. Kwa hiyo yote inakuwa inaepusha ni gharama, kwa sababu mtu anaweza kusema labda upigane labda na bondia labda mwenye labda mimi bondia labda namba 2, namba 3 au namba 10 bora kwenye uzito wangu. Unaweza kuona labda yeye hapo, kwa sababu labda yeye kashatangazika na kashachukua mikanda mingi ya labda ya dunia, kashaingia kwenye linki zile. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kubwa. Mtu anaweza labda mtu ataka labda dola milioni 1 Kuna mtu wa kumlipa dola milioni 1 Tanzania hapa? Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu inakuwa sio kitu rahisi. Inakuwa sio kitu rahisi kwamba yani mtu kwamba eti promoter tu hela yote afu mlipe bondia kwa manufaa gani au anufaika nini? So promoter anaandaa mechi naye apate hela. Lakini Somba alivyosema sijui hakuna quality ni muongo. Kwa sababu sisi mwenyewe tunajijua vizuri na kuna bondia wengine sasa wanacheza Ulaya sababu mimi na huyu mwana huyu. Tukachukua bingwa na mimi kwangu mimi hatoki huyu. Kwa hiyo akisema hivyo anakuwa anakosea, afu anakuwa ni kitu ambacho anaongea ambacho hakifahamu kwa kweli yani.
Yes, lakini pia natamani nifahamu baada ya fight ya mwisho ambayo umepambana, tutarajie fight nyingine ndani ya miezi hii kwa maana mpaka kufika mwisho wa mwaka ama mpaka mwakani tena?
Hapana, mwaka huu kwa sababu nitatetea mikanda yangu ya WBC International Silver na Gold. Kwa hiyo mwaka huu utarajie, ila tutawaita waandishi wa habari tufanya press ili kuwaelewesha kwamba ni tarehe ngapi na mwezi gani na siku gani. Kwa hiyo kaeni tu mkao wa kula.
Ni kitu gani unatamani kifanyike kwenye tasnia ya ngumi unaona hakijafanyika?
Vitu vingi. Tunapenda hata makocha wetu, viongozi wetu wa ngumi wazidi wapate elimu zaidi na zaidi ya kutufanya sema bondia tuwe bora zaidi kuliko kama bondia tu wa nje ya.
Mpaka sasa Ibra, ni kitu gani ambacho anasema kwenye career yangu ya ngumi hiki ndo najivunia? Yaani ukitaja Ibra Class, ukiniambia nijielezee kitu gani najivunia kwenye career ya ngumi, cha kwanza ni hiki.
Cha kwanza kabisa najivunia kuwa na Azam kwa sababu Azam ndio wametufanya sisi tuibuke tuna kina Ibrahim Class, kwa sababu Azam ndio wametusupport pakubwa. Watu tumejenga nyumba, tunaishi maisha mazuri ya size ya kati yani kupitia ni Azam, kwa sababu ngumi zamani zilikuwa yani hazina mwelekeo.
Hivi ile nyumba Kimara ni nini ya ngumi ama ilikuwa ni dili nyingine?
Yaani zote ni ngumi, zote ngumi hizo. Zote hizo ni Azam hizo, yani zote ni ngumi. Kwa hiyo tunashukuru sana tabia Mheshimiwa Bakhresa na Tupsi zima na wafanyakazi wetu tunawashukuru sana kwa sababu ni watu ambao wanatupeperusha, wanaturusha, wametunyanyua tuseme. Tumekuwa juu, kwa hiyo ndio hivyo ya.
Neno moja kwa mashabiki wa Ibrahim Class lakini pia kwa wapenzi wa ngumi Tanzania.
Na nawapenda sana, afu vile pia wazidi kuniombea dua nyingi sana nizidi kufanya vizuri zaidi na zaidi, na mimi najituma kwa ajili yao. Nasema tu kwamba tuendelee kupendana, tuko pamoja sana mashabiki zangu, ila tu naambia neno moja kwamba mkae mkao wa kula, tunarudi.
Yes, bwana huyo ni Ibrahim Class, lakini nje ya natamani nifahamu maisha ya Ibra nje ya pitch. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na eneo la uringo, namna ambavyo anafanya mazoezi na vitu vingine, lakini natamani tumfahamu Ibrahim Class nje ya uringo. Ni kitu gani ambacho Ibra anafanya tofauti na ngumi? Ingetokea Ibra ama ikitokea leo Ibra tumuone kwenye ngumi, basi tufahamu kwamba Ibra anafanya kitu hiki.
Mimi ni fundi wa music, speaker, sijui nini, yani ndio maisha yangu maisha, ndio maisha ambayo hata ngumi zimenikuta niko kwenye maisha hayo, kwa hiyo ndio maisha yangu ambayo naishi.
Sound system zile.
Yeah.
Yes, na challenge hapa. Nataka unitengenezee bondia wako. Sawa? Kwa maana nitakutajia kitu alafu utaniambia huyo ni ningechagua nini ya mtu fulani. Right hand. Strength ya right hand.
Right hand
Kwenye kurusha. Imara.
Kurusha jua nini wa right? Uimara vipi? Yani uimara ni sijajua uimara kwa sababu kuna upigaji wa staili nyingi.
Sawa. Kwanza nikikwambia tunatengeneza hapa mchezaji. Sawa, tunatengeneza bondia. Ungemchagulia aina gani ya wapiganaji? Southpaw ama orthodox?
Kumtengeneza bondia. Yategemea labda yeye anatumia mguu gani. Kama ni southpaw sometimes anakuwa na bora, kuna wengine bora wanajua kuitumia southpaw wanakuwa kwa bora zaidi. Na kuna wengine wanatumia orthodox wanakuwa nao wanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo yote inakuwa ni nzuri. Ila tegemea tu kwa wewe mpiganaji mwenyewe.
Ni nani kwako unaona huyu ni bondia mkali kwenye orthodox?
Wengi wapo.
Mmoja.
Mmoja wapo japo mimi mwenyewe.
Southpaw.
Wapo wengi, wapo kuna Jawadu.
Hook.
Nani?
Hook.
Hook. Left hook. Left hook kuna mimi mwenyewe nipo.
Jab.
Mimi mwenyewe nipo.
Mbona kila sehemu ni wewe? Tofauti na wewe?
Ya, tofauti na mimi kuna Laimu Omari.
Kwenye jab ama left hook?
Kuna jabu na kwenye left hook kuna Laimu Omari, kuna Jawadu Kinyogoli, kuna Isa Moleli. Yeah.
Yes, tukakumalizia, ni bondia gani unamuona huyu anaweza kuja kuwa ni moja kati ya mabondia tishio nchini Tanzania kwa generation ambayo inafuata?
Ah, kwa sababu mabondia watabiriki. Unaweza kuona leo kama bondia mkali, mwisho siku utakuja kutana bondia labda kashakuwa kibaka, eleweki, ngumi kaacha, maisha yamempiga. Kwa hiyo yani vitu hivyo vitabiliki, kwa kifupi vitabiliki. Unaweza ukamzania ndiye, kumbe sio. Kwa sababu mimi hapa nikisema hivyo, kipindi cha nyuma nilikuwa na watoto kama karibia 20, walikuwa ni mabondia wazuri sana kule Tabata. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka leo naona wengine wamekuwa ni wengine vibaka, wengine hawaeleweki, wengine wamekuwa yani wengine hadi wote, yani kundi lote lishacha, yani sina hata mmoja. Na wote msicheza ngumi kabisa ni wana yani kama wamepotezea yani wote, kwa kila mtu angalia maisha yake. Kwa hiyo vitu vya kutabiri, yani Mwenyezi Mungu pekee ndo anakuwa anajua kwamba huyu atakuja kuwa nani, atakuja kufanya kipi na hivi. Na yote tu kwa sababu ya maisha tunayoishi. Kwa hiyo sometimes unashika maisha na kulazimisha ukaishi inavyotaka, yani ambavyo hukutarajia. Kwa hiyo ni kitu kigumu yani mtu kumtabiria mapema.
Hiyo ilikuwa ni camp maalum ama ni wewe mwenyewe tuliamua kuwashika mikono washikaji?
Niliamua kuwashika tu mikono wadogo zangu. Yeah.
Unadhani uwepo wa hizi camp kuna faida kwenye boxing?
Yeah, faida zipo. Faida zipo, ila tu kwamba camp sometimes camp nyingi za kwa hazijajitosheleza. Kwa kuweka camp labda kwenye malazi, kula, sijui nini, na mtu mzingatie, lazima ujue binadamu tunaishi, lakini mwisho siku lazima upate hela ufanye nini. Yani mambo ni mengi yani ya. Kama sometimes wengi huwa zinawashinda. Kwa sababu huwezi kumchukua mtu ana mke ukamwambia umweke camp na kuwa ni sawa na bure, ni uongo. Yeah.
Ibra ameshawahi kudhulumiwa kwenye boxing?
Kwenye boxing nishadhulumiwa ya. Nishadhulumiwa.
Pambano la ndani ama nje?
Hapa hapa nishadhulumiwa.
Umeshawahi kukutana na zile, kuna zile scenario huwa zinakuja watu wakishafeli kwenye mapambano ya kimataifa, bwana. Bwana mimi kiatu, mara niliwekewa dawa, mara nilipuliziwa hivi, mara chakula. Wewe umeshakutana na hizo scenario?
Mimi sijakutana kwa sababu mimi nikiangalia management yangu imenyoka, iko vizuri, na kile ninachofanya management yangu inakuwa ishakiangalia kwa mara ya pili. Ndio mimi naenda kukifanya.
Ulipoenda Thailand mara ya pili, chakula mlikuwa mnanunua wenyewe. Mazoezi ulikuwa umeitafutia mwenyewe sehemu ya kufanya. Mara ya kwanza kuna changamoto mlikutana nayo mpaka mara ya pili mkaja na hilo wazo?
Mara ya kwanza ilikuwa ni ugeni, lazima tulikuwa tumekaa kidogo, lakini hatukupata changamoto yoyote, lakini tulikuwa tuko vizuri. Na usijue kama mimi ni bondia ambaye naenda Ulaya, naenda kupigana Ulaya na timu kubwa na watu watano ambaye haijawahi kutokea duniani, Tanzania yote haijawahi kutokea. Yaani mabondia shazoea watu wanaenda watu wawili tu, wawili, yani wamezidi labda wawili. Yeye bondia na matchmaker wanaenda, lakini mimi naondoka na timu yangu nzima yote. Kwa sababu huwa mpaka na tiketi huwa tunakata wenyewe. Hata tiketi na wenyewe tunatumia hela yetu, tunaongezea, tunaenda tu Ulaya. Kwa hiyo kwenda kupigana. Kwa hiyo hata nikienda kule inakuwa ni ulinzi unapokaa, yani inakuwa unajiprotect zaidi zaidi zaidi, kwa sababu inakuwa uangalifu ni mkubwa na kile anachofanya kwamba watu washakichunguza kwanza tunakifanya wewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Kuna mabondia wanapigana sana, yani hawatetei mikanda, lakini huwa wanatamani sana kwenda kuchukua mikanda mingine. So unajua ili uchukue mkanda lazima umpige ambaye anakuwa nao, si ndio? Sasa ile kupigana mara kwa mara unadhani inashusha thamani ya bondia?
Na haishushi. Ni sometimes ukipigana kwa mara, sometimes unatengeneza rekodi yako inakuwa vizuri nayo, lakini upigane ushinde, sio upigane upigwe, hapana. Ukipigana unashinda, inakutengenezea rekodi yako na unazidi kuwa juu katika rank za box rank za kidunia, kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri.
Nikushukuru sana Ibra.
Tuko pamoja, shukrani.
Bwana, mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, na hii ni BBS Media. Hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare. Bila kusahau unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @bbsmedia_. Mpaka safari nyingine. Ciao.